Moi, ZAMWAMWA mapenzi.
Hivi Kani, unajua kama mimi sasa hivi mimi sielewi kitu chochote kinachoendelea sasa hivi ujue. Yaani sasa hivi mwenzako nimechanganyikiwa, yani nimechanganyikiwa pale nilipo. Yaani sijui hata nifanye kitu gani mwanangu. Da, shida nini mwanangu? Yaani Kani uelewi mpaka sasa hivi hujajua shida ni nini? Shida ni kwamba mimi sina kazi. Yaani kule nilikwenda kuomba kazi. Hawajanitafuta mpaka sasa hivi ujue. Yaani mpaka sasa hivi nimechanganyikiwa hapa, sijui moja wala mbili. Unajua Kani mimi nimechanganyikiwa ujue. Alafu na mtihani imebaki wiki moja tu tufanye mtihani. Na kama unavyojua mimi shule ndo kila kitu. Na nitegemea mimi shule ndo inaendeshea maisha yangu kama kesho. Na mimi najisomesha mwenyewe. Na ukizingatia yani nimechanganyikiwa Kani. Nimechanganyikiwa kinoma yani mwanangu. Wewe acha tu.
Kiukweli kabisa bosi, mimi mwenyewe nimestaajabu, lakini nilikuwa naomba tumsaidie. Huyu kijana anaonyesha anahitaji sana wa kazi na inaonekana ni mtu mzuri sana, na mimi nimetokea kuvutiwa naye kwa sababu ni mtu anaonekana ni mchapakazi na ni mtu ambaye wa kazi, na ni mtu ambaye ukimpa kazi hawezi kuiacha kazi, anaweza kaifanya kazi kwa weledi wa kazi. Kwa hiyo nilikuwa namwambia tu kazi. Okay, nitalifikiria mara mbili mbili, usijali, nenda.
Soze niki kila kitu mbona kitakuwa sawa tu mwanangu. Yaani usijali. Mimi nakuhakikishia. Maanake kama yule sister ndo kakwambia hivyo, yule sister ni mtu wa kuaminika sana. Na anaaminika sana kwenye ile ofisi. Na isitoshe yeye ndo nanili ndo secretary wao. Sio unanielewa? Alafu yeye ndo mtu ambaye wanamsikiliza sana. Maanake yeye akisemaga kitu ni kama anaaminika sana pale. Kwa hiyo yeye kama amekuhakikishia kwa swala wewe kupata kazi, hilo tilia maanani 10,000%. Yaani lazima upate kazi Niki. Wewe tu usiwe na wasiwasi. Wewe subiria tu simu zitaita. Yaani hapa cha kuomba Mungu tu ni wasielewe kujibu maombi. Na ukizingatia wewe ukuandika barua, yule sister ndo alikwambia ataandika barua kila kitu atapeleka. Si unanielewa? Kwa kaa utulie, kila kitu kitaenda sawa ujue Niki.
Rosie, nimekuita hapa shoga yangu kwanza kabla sijaingia huko darasani. Na uangalia mlango lakini mbona mdunda. Sidhani kama huko kutakuwa kuko salama. Vipi kwani? Hivi shuleni inaonekana mimi namuulizwa sana. Yaani hata confidence sina yani. Na mawazo naogopa ujue. Yaani sijui naanzia wapi. Hakuna kipya tu shoga yangu. Nisikudanganye ila Ticha Koroboi anakuulizia sana. Anakutafuta kama hela. Na nashangaa kwa nini yeye Koroboi huwa anakuulizia wewe mara kwa mara. Lakini sio mbaya. Kitu kingine ambacho ni kibaya zaidi na zaidi, bwana, akina Niki wameondoka. Wana kama wiki nao hawaonekani shuleni. Na inasemekana kwa sababu kuna mtihani kesho kutwa hapo, akina Niki wameenda hawataweza kuhudhuria kwa sababu wamefukuzwa, hawa hana ada. Ada imeisha na hawawezi kufanya mtihani pasipo kumalizia ada. Kwa hapo wanahenya henya huko. Bwana wako huyo unayemsema unampenda wewe, aliyekufanya si ukawa shule miezi si miezi miwili si miezi mitatu shule haijakanyaga. Kwa hiyo ndo taarifa hiyo nakupa shoga yangu. Kaa ukijua kabisa shuleni kumechangamka na ugwagwadu.
We tapeli, nimekuja hapa tena kwa ajili yako. Yaani leo ama zako ama zangu. Yaani wewe ni wakunitapeli mimi, mganga muongo kabisa wewe. Mwangalie na hilo macho yalivyokuchomoka utasema unakata gogo. Shida nini tena na wewe mambo kutokana na tukanana. Shida nini niambie bwana? Yaani ukifanyikiwa unajiji hapo unajifanya kama una matatizo. Hata sio matatizo ya kuishaji wewe mjomba. Wewe mjomba ukiongea kaza sauti mwanangu. Leo nisha smoke masigareti huko nimekuja hapa kichwa kimenivuruga kama nini. Nitakufonyoa wewe. Nitakufunua funua na iko kipembe chako nikichomoe nikamwekee kuku kule. Kula nina wewe. Yaani wewe unaona mimi mpumbavu asha. Inafika hatua unaanza kunidanganya kama wewe ni tapeli, unasema mimi ni tapeli tu bwana, tutapeliana juu juu. Mimi mwenyewe mtoto town don kitambo maisha. Ninaweza nikakufanya kitu kibaya Beiji. Usiamini Beiji, yani nikachukua huo moto wako hapo chini nikakufyonyola nao. Mwangalie vile.
Nisha smoke mjomba, ongea na mimi naishi, talk to me naishi. Tumalizane, unanipa hela yangu ama aunipi?
Okay, sisi sasa hivi tunaondoka, tunaenda nyumbani ndugu yangu, maana tumekusubiria mpaka tumeshachoka ise. Yaani kwa hiyo nataka ulale shule leo Zuri au? Shoga yangu, we acha tu, ngoja kwanza nifanye tu nimalizie tu hizi notes ambazo zilikuwa zimebaki hapa, kila kitu kikae sawa, maanake si unajua kama wiki ijayo ni mtihani. Kwa hiyo nikiwa lele mama hapa sitotoboa. Nadhani unajua wiki nzima nilikopo nipo, mwezi mzima nilikopo nipo nje na shule. Kwa nilikuwa sijisomei, kwa na mambo mengi. Kwa sasa hivi nahitaji akili yangu ifocus na masomo ili kwa ajili ya mtihani kesho kutwa hapo isije kaja kanisumbua. Nzuri, nahisi muda tayari ushafika. Naona tunapigiwa honi huko. Ngoja mimi niwahi shoga yangu naondoke zangu tu mie. Manake sasa hivi leo nataka nikajiandae, manake leo usiku kuna club, kuna party. Nataka niende nikaparty, okay? Poa basi shoga yangu, haina shida. Mimi ngoja nimalizane kupambana na nani leo, endelee mkaparty zamu yenu leo. Haya poa, mimi ngoja niendelee na mambo yangu bwana. Goodbye.
Yolo. Nitakufanya kitu kibaya sana kijana. Kijana, mimi sio mtu mzuri kijana. Usicheze na mimi kijana. Nitakumaliza sana kijana. Wewe umeshindwa masharti mwenyewe. Nimekupa masharti umeshindwa. Nimekupa masharti umeshindwa. Umeshindwa masharti kijana. Naomba tusisumbuane kijana. Nitaugeuza uwe kitoweo cha usiku kijana. Nitakufanya kitu kibaya sana kijana. Unyangishi. Unaanza kunikia unadhani mimi naogopa. Naogopa oh, ushingi wako unaanza kufanya fanya eti kama kanajifanya kachawi. Eti kaganga kanajifanya kachawi. Una uchawi gani beiji? Mwangalie pala ulivyokuchomoka utasema jua la kiyama. Wewe mjomba, nadhani unajua mimi ni mtu wa hizo hizo tu. Nimekuja hapa na kuja kucheka na nyani nivune mabua. Mimi ukicheka na mimi unavuna makofi mjomba. Sasa hapa unabidi ule mbata moja hiyo, kichwa kikukae sawa. Hapa vipi mjomba, umekuingia au nikuongeshe tena ni nyingine ili ujue kama leo nimekuja hapa sina maongezi mengine zaidi ya kutaka hela yangu na unilipe na muda wangu kunyangishi. Unafanya hivyo au nikuongeshe tena nyingine mjomba? Una cha kuongea? Una cha kuongea na kuuliza wewe au nikumalize sasa hivi hapa? Kumbavu, umeshindwa masharti mwenyewe hapo. Nimekupa masharti umeshindwa, sasa hivi unaweza kujifanya oh. Sijui mimi ni mganga feki. Ah, mimi mganga feki nikutoe roho. Kura nini na wewe? Itakia maisha iko cha mbele kirudi nyuma, cha nyuma kije mbele. Koma kimekuchongoka utasema stendi ya Magufuli. Hapana mjomba. Ah, mjomba kumbe na wewe ukakutania. Mimi nakuja hapa tunakutania.
Ouais, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Yaani kila kitu mimi kule kilienda shwari. Sema tu si ndio hivyo tena sisi. Nilikuwa nakuja hapa na kutania tania na kupima usikute ni mipango ya Mungu, lakini nikahusisha na wewe. Kumbe ni wewe unafanya mafeke nyango mjomba. Sema mjomba, wewe ni mtu mubaya sana. Yaani kumbe mwanangu, kweli mkweli alichokiongea kimatali ni kweli. Kilikuwa kinanilamba leo. Aya, toka kwangu mara moja sasa hivi. Toa kikoma hicho kama kibakuli cha miogo. Toka. Toka sasa hivi nisije nikakugeuza sasa hivi miguu ikaingia tumboni hiyo sasa hivi katembelea matako.
Karibu bwana Mr. Nick Nice, tunakukaribisha kabisa katika ofisi yetu, na leo ndio siku rasmi ambao umekuja hapa kwa ajili ya mahojiano mafupi ili uweze kuanza kazi. Sasa cha msingi ni kufuata maelekezo na matakwa yote ambayo utakayopewa katika hii ofisi yetu. Halafu kengine tena maswali nitakao kujibu inabidi utakapokuuliza inabidi uyajibu kwa ufasaha. Mimi ndo meneja hapa na shida yoyote itakayoendelea hapo utaniambia mimi na mimi ndo nitakutatulia. Sawa?
Zamwamwa, zamwamwa mapenzi, zamwamwa, zamwamwa.